Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, nachukua nafasi hii kukaribisheni kwa wakati huu tena katika kipindi chetu Unabii wa Kitabu Hiki. Kipindi hiki kinaandaliwa na studio ya Kanisa la Waadventista wa Sabato, Conference Kuu ya Kaskazini mwa Tanzania, Njiro Hill. Leo tunaingia sehemu ya pili, Joka, Mnyama na Nabii wa Uongo. Awali ya yote niwakaribisheni tena tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa mara nyingine tena kutukarimu hivi leo, mimi na watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki kuweza kusikia neno lako. Jifunue tena kwetu unapodhihirisha hizi nguvu za uovu zinazotamani kuondoa utii wetu, tusikuabudu wewe. Mwisho wa yote utakayotudhihirishia, tusaidie kudumu kujenga tumaini letu kwako na kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Nikukaribishe tena uone mfanano tunapoangalia mnyama katika Danieli sura ya 7 na mnyama katika Ufunuo sura ya 13 na Ufunuo sura ya 17. Hapa kuna mfanano utakaotusaidia kwa wazi kabisa kutambua mnyama ni nani. Hebu angalia ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, tunapoanza katika ile Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 2, tunaona kitu ambacho kinaeleza hapa, upepo ulivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa, na wanyama wote waliofuata walitoka katika bahari. Ni katika mkutadha huo, katika Ufunuo sura ya 13, mnyama anatoka baharini. Angalia mfanano huo na Ufunuo sura ya 17 na ule mstari wa kwanza, mstari ule wa kwanza, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kwa hivyo hapa anatajwa kama kahaba, lakini ameketi juu ya maji mengi. Sasa juu ya maji mengi anatajwa maji, tunataka kuangalia maji ni nini katika ule mstari wa 15 Ufunuo sura ya 17. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa, ni makutano na mataifa na lugha. Kwa hiyo Danieli sura ya 7 wale wanyama wanatoka baharini. Ufunuo sura ya 13 yule mnyama aliyepewa mamlaka na joka anatoka baharini. Hapa sura ya 17 ni mwanamke kahaba, tofauti na Ufunuo sura ya 12. Na yeye naye ameketi juu ya maji mengi. Na Biblia inatueleza vizuri katika ule mstari wa 15 ni watu, kabila zote, mataifa. Kama ndivyo unaona mfanano huu unavyoenda katika Danieli sura ile ya 7. Na hapa tusome tu mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe nne. Mstari wa 8, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno ya makufuru. Angalia mstari wa 24.
Angalia mstari wa 24. Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Sasa ukiangalia mfanano huu, ni huyu mnyama huyu wa kutisha huyu ana pembe 10, lakini utaona kadhalika katika Ufunuo sura ya 13, usome ule mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7. Hapa vichwa ndio inaongezewa hapa, lakini pembe kama ile ile Daniel. Na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Kwa hiyo ametoka majini, Daniel sura ya 7 ametoka majini. Sura ya 17 ya Ufunuo, Ufunuo 17 mstari wa 3, halafu tutaruka tusome mstari wa 7. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Sawa na ile Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3, joka jekundu. Na mnyama hapa mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Hivyo hivyo katika Ufunuo sura ya 13, huyu mnyama ana majina ya makufuru. Hapa pia na yeye ana majina ya makufuru. Sasa angalia kinachotajwa hapa. Aha. Mwenye vichwa 7. Hivyo hivyo Ufunuo sura ya 13, yule mnyama aliyepewa na joka kiti cha enzi ana vichwa 7 hapa kadhalika na pembe 10. Sura ya 17 analeta picha ya mwanamke, halafu ni kahaba, yani ni muhuni mwanamke huyu, malaya. Usisahau Biblia inapotaja ukahaba inazungumzia ibada ya sanamu. Inapozungumzia ibada ya sanamu, maana yake ni kutoabudu kulingana na mapenzi yake. Manabii wamepiga kilio hicho karne hata karne. Sasa huyu mwanamke ni kahaba, maana yake ana sifa njema, hana tabia bora ya muumbaji wake ambaye ni mume wake. Na Biblia inamtaja Kristo kuwa mume wa kweli. Sasa sikiliza kidogo juu ya jambo hili. Huyu mwanamke ameketi juu ya maji mengi, tulisoma mstari wa 3, lakini anatuambia hapana, sio tu maji mengi, ameketi juu ya yule mnyama. Kwa hiyo mnyama huyo na yeye ana vichwa 7, halafu ana pembe 10. Unaweza ukaona mfanano sura ya 7 ya Daniel, sura ya 13 ya kitabu kile cha Ufunuo na sura ya 17 ya kitabu cha Ufunuo. Hawa wote wanatajwa kufanana. Kwa hivyo ni nini anachokieleza hapa? Ni nini anachokieleza hapa? Ametuelezea Ufunuo sura ya 13 mstari wa 3 ya kwamba kimojawapo cha kichwa chake kikapata pigo. Ametumia neno jeraha la mauti. Tulia tu msikilizaji, kadri tunavyoenda utakuja kuona. Kwanza leo tu tutambue huyu mnyama, utakuja kuona pigo la mauti, akapata pigo la mauti. Lakini Ufunuo 17 mstari wa 8 haji akieleza kama pigo. Ona anavyotueleza yeye katika mstari ule wa 8, na yule mnyama aliyekuwako alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Sasa unaona kitu hiki, alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. Kwenye Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 3 na wa 4 anaelezea huyo mnyama huyo alipata pigo la mauti na jeraha ya mauti yake ikapona. Kwa hiyo anazungumza lugha ile ile, alikuwako, kisha akapata pigo. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8 anasema naye hayuko, kwa hiyo akatoweka. Sasa amepata pigo kimojawapo cha vichwa vyake, halafu baadaye tunaambiwa akapona tena. Ufunuo sura ya 17 anasema naye apanda kwenye uharibifu. Hiyo ndio lugha inayoelezea. Kwa hiyo mfanano wa kuwepo, wa kutokuwepo na kuibuka tena, Ufunuo 13, Ufunuo 17 wanaeleza kitu kile kile. Wametokea majini, wana vichwa 7, wana pembe 10 na yuko juu ya huyu mwanamke huyu. Wote unaona wanafanana vile vile. Hiyo yote ni kutusaidia mimi na wewe kuweza kuelewa.
Sasa unaona kitu cha pekee hapa, tulisoma kule ya kwamba anapopona pigo lake, ile Ufunuo sura ya 13 mstari wa 3 hadi wa 4, mstari wa 5 anaelezea dunia yote ikamstaajabia. Nani awezaye kufanya vita na mnyama huyu? Nani awezaye kufanana naye? Na wakamsujudu kwa sababu ya uwezo aliopewa mamlaka na joka. Na usisahau kipindi kilichopita tuliona joka ni nani, ambayo ni Ibilisi na Shetani. Nguvu zake ameziwekeza kwa huyo mnyama. Lakini ukisoma pia Ufunuo 13 mstari wa 5, ana majina ya makufuru. Usisahau juu ya jambo hilo, kwa sababu hata Danieli ameandika akitumia lugha nyingine tofauti, akitumia pembe ndogo. Si leo hatuko hapo hasa. Nataka tutembee na huyu mnyama ni nani, naye ananena makufuru katika Danieli sura ya 7. Hapa anasema ana majina ya makufuru ambayo ni Ufunuo sura ya 13 na ule mstari wa 5. Ufunuo sura ya 17 na mstari wa 3 pia anaelezea naye ana majina ya makufuru. Kwa hiyo wanafanana. Sura ya 7 ya Danieli, sura ya 13 ya Ufunuo, sura ya 17 ya Ufunuo. Hizi ni sifa za kutusaidia tu kuona. Kama hutaelewa upande wa Danieli, basi Ufunuo itatusaidia kuelewa. Kama bado utakuwa unahitaji kuongezewa, sura ya 17 itatusaidia kuelewa, kutambua huyu mnyama ni nani. Katika Ufunuo sura ya 13, ngoja uone kitu ambacho kinaelezea hapa. Ufunuo sura ya 13. Hapa ninahitaji nisome ili usikie vizuri. Mstari ule wa 5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Hapa tunapewa kipindi atakachotumia huyu mnyama ili akiharibu watu wa Mungu na kucheza anachoona anaweza akacheza ni miezi 42. Nenda uone Ufunuo sura ya 17. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 6. Kipindi hicho hicho mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa 6 anasema hivi. Nikaona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Sasa kitu gani anakieleza hapa? Maana nahitaji uweze kuona kila ambacho Mungu anataka wewe na mimi tuweze kukielewa, kwa sababu anafanya kazi ile ile. Hapo unaona ni kipindi kile, lakini hapa anaeleza amelewa kwa damu ya watakatifu. Vinahusianaje? Vinahusianaje? Nenda uone kazi ya joka mwenyewe kwenye Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 6. Uone kinachosema. Anasema hivi, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambako ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamulishe huko muda wa siku 1260. Mstari wa 14 sura hiyo hiyo anaelezea hivi, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati, nyakati na nusu wakati, mbali na joka huyo. Hii ni lugha ambayo imetajwa kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Ufunuo cha Danieli sura ile ya 7. Ameelezea sura ile ya 7, Danieli sura ya 7, akielezea nguvu hiyo hiyo. Ngoja uone kinachoelezewa hapa. Danieli sura ya 7 na mstari wa 25. Ona kinachoelezwa hapa. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Katika Danieli sura ya 12 na ule mstari wa 7, lugha hiyo hiyo inarudiwa. Danieli 12 mstari wa 7, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto, akaapa kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Uvunjaji wa nguvu za watakatifu umetajwa kwa lugha tofauti katika Ufunuo sura ya 17 mstari ule wa 7, akielezea yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu.
Tulikuwa tunasoma Danieli sura ya 7 mstari wa 25, tukasema ya kwamba atawadhoofisha watu wake aliye juu. Lakini sura ya 12 mstari wa 7 atavunja nguvu zake watu wake aliye juu. Kwa hivyo anashughulika na watu wa Mungu kwa kipindi kipi? Wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Neno wakati, neno inaitwa Idan. Vipindi vilivyotangulia nilielezea vizuri, ambayo inamaanisha mwaka, na mwaka una miezi 12. 12 ya miaka mitatu ni mwaka nyakati mbili na nusu wakati, wakati nyakati mbili na nusu wakati, ambayo ni sawa na miaka mitatu na nusu. Mwaka una miezi 12. 12 mara 3 ni 36. Ongeza nusu wakati ambayo ni miezi 6 inakuwa 42. Lugha hiyo hiyo hata ukisoma kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 2 utaiona hivyo hivyo, miezi 42. Unaiona hiyo lugha kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 14. Unaiona siku 1260. Kwa nini? Ni kipindi kile kile. Mwezi kwa kalenda ya Kiebrania ni siku 30. Haina pungufu wala ziada. 30 mara 42 ni 1260, ambao siku moja ni sawa na mwaka katika unabii wa Danieli na Ufunuo. Tunasoma Hesabu 14 mstari wa 34 na kitabu cha Ezekieli 4 mstari wa 6. Kwa hiyo ni atafanya kipindi hicho cha kumwaga damu ya watakatifu. Yohana anaambiwa yule mwanamke amelewa damu ya watakatifu. Kwa lugha nyingine amehusika kuwatesa watu wa Mungu. Ama lugha iliyotumika na Danieli 12 mstari wa 7, nguvu za watakatifu zitavunjwa. Ama kitabu cha Danieli sura ile ya 7 mstari wa 25, atadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Hii ni sifa ile ile ya mnyama. Naomba uangalie vizuri anavyoelezewa huyu mnyama. Lakini sio hivyo tu peke yake. Huyu mnyama anapotajwa hivyo ni vizuri ukaelewa. Ametuambia jambo moja la pekee. Nahitaji usikie vizuri jambo hili, uone ni nini hasa. Ufunuo sura ya 17 mstari ule wa 9 na mstari ule wa 10, ili tufahamu sasa. Mtu anasema, Mchungaji Semba, huyu mnyama ni nani? Huyu anayetajwa kwenye Danieli sura ya 7 wa kutisha, halafu anakuja sura ya 13 amesheheni wanyama wote wa Danieli sura ya 7. Halafu huyu mnyama anapewa mamlaka na joka. Halafu huyu sura ya 17 eti mwanamke amekaa juu ya huyo mnyama, na mwanamke huyu amekaa kwenye maji mengi ambayo ni watu, mataifa yote amekalia, na amelewa damu ya watakatifu, na amefanya kazi ndani ya kipindi hicho cha miaka 1260. Mfanano huu ni vizuri ukajua. Rudi tena ndani Ufunuo sura ya 17 mstari wa 9 na mstari wa 10 uweze kuelewa jambo hili. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Neno hili limerudiwa mara kadhaa katika kitabu cha Ufunuo. Akili zenye hekima. Anaendelea kusema vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Mstari wa 10. Navyo ni wafalme saba. Aha, ndio tuliyosoma ile Danieli sura ile Danieli sura ya 7. Kumbe ni wafalme saba. Aha, endelea kusikiliza, maana Bwana anataka tujue. Sikiliza, watano wamekwisha kuanguka, kwenye saba wamebaki wawili. Alafu anasemaje? Na mmoja yupo. Kumbuka anazungumza na Yohana, karne ya kwanza hii. Kama mmoja yupo, ina maana anamwambia Yohana ajue wakati huu tunapozungumza na wewe Yohana, yupo. Na mwingine hajaja bado, anakuwa wa saba huyo. Watano wamekwisha kuanguka, mmoja yupo, anakuwa wa sita, na mwingine atakuja baadaye, anakuwa wa saba. Hao, hiyo milima saba hiyo ndio vichwa saba hiyo. Tumeona lugha hiyo katika Ufunuo 13, vichwa saba, mstari wa kwanza huo. Tunaiangalia pia Ufunuo sura ya 17. Huyu mnyama naye ana vichwa saba, na anasema ustaajabu, nitakueleza huyo mwanamke ni nani, halafu na huyo mnyama ni nani, tena hivyo vichwa ni nani. Sasa anatuelezea vichwa ni milima saba, nayo ni wafalme saba, na watano walishapinduka, walishaanguka, mmoja bado yupo. Lugha hiyo yupo, maana yake yuko anashughulika bado, halafu baada yake atakuja mwingine, wanakuwa saba. Ngoja uone, naendelea kunukuu Biblia hiyo mstari wa 10. Naye atakapokuja Imempasa kukaa muda mchache. Huyu ambaye atakuja baada ya huyu aliyopo, huyu atakayekuja ambaye ni wa saba, hatakaa muda mwingi, atakaa muda mchache. Hapa ndipo unahitaji ujue. Ngoja uone mstari wa 11. Na yule mnyama aliyekuwako yule, naye hayuko, naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu. Sasa ni kitu gani kinaelezea? Ametuambia hao hivyo vichwa saba na huyu mnyama aliye naye ametuambia ni wafalme saba. Kumbe ni wafalme wa dunia hii. Kumbe ndio maana kwenye Ufunuo sura ya 13 ana sura na tabia za wanyama wa Danieli sura ya 7 tuliyosoma mstari wa 17 sura ya 7 kwamba ni wafalme. Tuliosoma sura ya 7 mstari wa 23 wa Danieli kwamba ni wa utawala falme. Hapa tumeambiwa tena wazi kwamba hivyo vichwa saba ni tawala, wafalme saba, lakini watano walishaanguka. Sasa hebu nenda vizuri kidogo uone. Wakati Mungu anazungumza ameshatupatia mfanano wa Danieli sura ya 7. Yule mnyama aliyetoka baharini anakanwa kama simba, miguu ya dubu na ni mfano wa chui, anapewa na joka. Sasa sikiliza vizuri, zote hizi falme, huyu mnyama sura ile ya 7 ya Danieli anavunja nguvu za watakatifu. Aha. Anawadhoofisha watakatifu. Sura ya 13 ya Ufunuo, huyu mnyama anapewa joka, halafu anafanya kitu hiki, wote wanamsujudu. Halafu yule nabii wa uongo ambaye ni mnyama aliyetoka nchi kavu kuja kumwangalia sehemu ya tatu inayofuata, ndiye analazimisha watu wasujudu. Kama huna hautanunua wala kuuza. Kwa hivyo sura ya 17 anatuambia sana analewa damu ya watakatifu. Maana yake kumbe yeye anakunywa. Watu wanapokuwa wanakunywa pombe, yeye anakunywa damu. Lugha yake ni hii, anahusika na mateso ya watu wa Mungu. Lugha ya Danieli 12 mstari wa 7, nguvu za watu wa Mungu zitavunjwa. Sasa kama ni hivyo basi, Biblia inatusaidia kujua ni tawala saba zilizoishi duniani na zilihusika kuvunja nguvu za watu wa Mungu. Wa kwanza kushughulika na watu wa Mungu ni Misri. Na Biblia imeeleza taifa la Misri wazi. Tena tutakapoendelea huko baadaye utakuja kuona zikakataa kutambua uwepo wa Mungu. Farao huyo, na mnajua kilichompata katika bahari ya Shamu na jeshi lake. Walitambua, wakakataa kutambua uwezo wa Mungu. Nguvu za taifa la Misri likanyanyasa watu wa Mungu, na kama taifa la Israeli, Agano la Kale lilikutana na kudhoofishwa na kuvunjwa nguvu, na hivyo taifa la Misri. Taifa la pili lililofuata kukinzana na neno la Mungu ni Waashuru. Waashuru walikinzana na neno la Mungu na wakafanya hivyo. Na mnafahamu Senakeribu, mnafahamu Tiglath-Pileser wa pili na hao wengine. Mwisho falme zile kabila 10 za taifa la Israeli zikaanguka mikononi mwao mwaka wa 722. Utawala wa tatu kama serikali za dunia uliovunja nguvu za Bwana ni Ukalidayo, chini ya Nebukadreza mpaka Belshaza, kuanzia mwaka wa 605 hadi mwaka wa 339 kabla ya Kristo. Na hapo ndipo naona ufalme wa kusini wa Israeli, yani Yuda, kuanzia ulipotekwa mwaka wa 605 mara ya kwanza, mara ya pili mwaka 597, mara ya tatu 538, mpaka hekalu likabomolewa na moto ukawashwa, kila kitu kikateketezwa na ukuta wa Yerusalemu, na watu wakapelekwa utumwani. Ilikuwa ni Wakalidayo, Babeli. Imetajwa vizuri. Utawala wa pili uliohusishwa na watu wa Mungu hawa ni Wamedi na Waajemi. Nanyi mnafahamu wakina Darius, mnafahamu wakina Ahasuero, mnafahamu wakina Artashasta. Imejaa vizuri kwenye kitabu cha Ezra na Nehemia, walipojenga kwa tabu chini ya kipindi hicho chao hicho. Lakini utawala uliofuata wa nne ilikuwa ni Wayunani.
ambao ni chini ya Alexander Mkuu na waliofuata mpaka kina Epifani, Antiochus na wengine. Hao wote wanashughulisha taifa la Mungu la Agano la Kale, yani Israeli. Kwa hivyo waliofuata baada ya hao ni Rumi ya kina Kaisaria Augustus, mpaka waliofuata wakina Nero, wakina Domitian, wakina Diocletian na hao wote. Hao wote mataifa ya Rumi, mpaka Rumi inavunjika yenyewe mwaka 457. Kwa hiyo wakati Mungu anatoa ujumbe huu kupitia malaika kwenda kwa Yohana, mmoja yupo, watano wamevunjika. Misri mmoja, wa Ashuru mbili, wa Kalidayo tatu, wa Medi na Wajemi nne, wa Yunani tano. Walishaanguka. Mmoja yupo, wa sita Rumi, na mmoja baada ya hapo atakuja, na huyo ndiye aliyesema hivi, Rumi itapasisha uwezo wa kiserikali, kisiasa pamoja na kidini kwa utawala wa kanisa. Ndio maana kwenye Ufunuo sura ya 17 ametajwa mwanamke kahaba, akawa na mamlaka ya nguvu za kiserikali kwa maana ya kisiasa na kidini. Na ndiyo kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati, sawa na siku 1260 au miezi 42. Wateule walitikiswa, walivunjwa katika tangu mwaka 538 baada ya Yesu mpaka mwaka 1798. Masomo yaliyopita, wakati tunazungumzia wakati wa mwisho ulianza lini, rejea masomo yaliyopita utakuta exactly sawa sawa kabisa. Huyu ndiyo mnyama aliyetoka majini. Kumbe mnyama aliyetoka majini ni nani basi? Huyu ni nani basi? Huyu anachukua dalili za mnyama ambaye atashughulishiwa, yaani ni mfumo ya kisiasa na tawala za kidunia zinazochochewa na huyu joka anayempatia uwezo, ambaye ndani yake inaingilia mamlaka ya kidini itakayokuwa wazi sana kuanzia mwaka 538 hadi 1798. Kwa lugha nyingine ni nguvu za kisiasa, political power, jumulisha nguvu za kidini hapo baadaye, na shetani atazitumia katika kuipeleka dunia katika vita ya Harmagedon iko mbele. Leo tutaeleza hivyo tu ili uweze kufahamu. Na kwa sababu hiyo, jioni, asubuhi, usiku na mchana, serikali za dunia kama zilitumiwa na joka katika kanisa wakati wa Agano Jipya, serikali zikatumika, na wakati huu wa mwisho atasukuma apate usikivu wa siasa na dini, ili tutakuja kuona asimamishe sanamu ya mnyama. Huyu ni mnyama amepewa kiti chake cha enzi cha joka, na dunia itamstaajabia, isipokuwa tu wewe na mimi, kama tutaendelea kuchagua kusikiliza neno la Bwana, majina yetu yakidumu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtambue mnyama, nguvu pinzani, wakala wa Ibilisi, kutoa utii wangu na wako kwenda kwa Ibilisi. Wewe na mimi tumechaguliwa kusikiliza unabii wa kitabu hiki tunapofanya maamuzi kila siku kuisikiliza Biblia. Na Bwana akubariki unapofanya hivyo kwa dhamiri yako ya dhati, maana Mungu anatafuta watu kama hawa wamwabudu na watashinda pamoja naye. Bwana akubariki kwa maamuzi hayo. Karibu sehemu ya tatu. Fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante kutujulisha mnyama wa Danieli sura ya 7, Ufunuo 13 na Ufunuo 17. Nguvu za kidunia za kisiasa zinazotafuta usikivu wa kidini ili kuondoa utii na ibada ya kweli ya wacha Mungu wako. Watamshinda kwa sababu Kristo ametushindia. Bariki mtazamaji na msikilizaji anapoendelea kuchagua kuwa mwaminifu kwa neno lake na kufanya ibada kwa muumbaji Mungu wetu wa pekee. Katika jina la Yesu Kristo, amina.